Tumekuwa tukitamani kufanikiwa, lakini tumekuwa hatujui ni tabia zipi tuzifanye ili tuweze kufanikiwa au ni tabia zipi tuziache ili tuweze kufanikiwa. Hapa tutajifunza, tutazifahamu tabia chache ambazo endapo utakuwa nazo kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Itakuwa ni sawasawa na punda kupenya kwenye tundu la sindano. Tabia ya kwanza, tabia ya ulevi. Unapokuwa mlevi ni vigumu sana. Kuna yani ulevi naozungumzia ni ule ulevi wa kupindukia. Unapokuwa mlevi wa kupindukia ni vigumu sana kufanikiwa. Muda mwingi walevi muda wote wanakaa wanawaza pombe. Hata pesa wanapata muda mwingi wanafikiria kwenda tu kunywa pombe. Yaani ukiwa mlevi kupindukia, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu sana. So kama ni mlevi kupindukia, huna budi kuachana na ulevi na kujikita kwenye shughuli zako za kila siku ili uweze kufanikiwa. Kunywa pombe haukatazwi, unaweza kunywa kwa kiasi, kwa kuwa baadhi ya watu pombe ndio starehe yao. Usinywe zaidi ya chupa moja, kunywa tu kidogo, usizidishe ukawa mlevi. Mlevi ni ngumu sana kufanikiwa. Tabia ya pili ni tabia ya uvivu. Watu wengi wamekuwa wavivu. Mtu amekuwa akishindwa hata kutengeneza choo chake. Mtu amekuwa ni mvivu hata kujenga banda labda kwa ajili ya kufuga kuku. Yaani uvivu kiujumla hauwezi kukuletea maendeleo. So ili ufanikiwe huna budi kuacha tabia ya uvivu. Uvivu hauna dili. Tatu, kutokujiamini. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kutojiamini. Yaani wamekuwa yani hawajiamini. Yaani kama yeye tu hajiamini, anakuwa anajihofia hofia. Mtu anaona kwamba shughuli ile siwezi kuifanya, ile ni ya watu wa kiwango fulani. Kwa hiyo unakosa kujiamini. Ukikosa kujiamini, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Mwisho wa siku unaweza kujikita labda na kilimo, kwa kutokujiamini ukapeleka mazao sokoni, watu wakakupiga bei. Tabia ya nne ni tabia ya uoga. Uoga ni tabia mbaya sana.
Mwanangu kizazi yani, si unajua
Uoga hautakuletea maendeleo hata siku moja. Mtu labda ana pesa, kuanzisha mradi fulani anakuwa muoga, anahofia kwamba atapata hasara. Sasa tabia ya uoga siku zote haiwezi kuletea maendeleo. Ili ufanikiwe huna budi kuondoa uoga. Tabia ya tano ni tabia ya israfu. Israfu ni mbaya sana. Israfu haijengi, israfu inabomoa. Kama una tabia ya kutumia pesa vibaya, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu sana. Ni sawasawa umforce ng'ombe kupenya kwenye tundu la sindano. Vivyo hivyo, ukiwa na israfu itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, huna budi kuacha israfu ya fedha, kuwa na nidhamu ya pesa. Mazoea. Mazoea yamekuwa yakiwatafuna watu wengi. Ni tabia ambayo imekuwa ikiwatafuna watu wengi. Tunafanya kitu kwa mazoea. Kwa kuwa unaona fulani anafanya hivi na wewe unafanya hivyo hivyo. Hatuna tabia ya ku advance shughuli zetu tunazozifanya. Yani tunahitaji tu muda wote kuwa na mazoea yale yale kila miaka. Ili ufanikiwe huna budi ku advance kila shughuli unayofanya. Kila siku inatakiwa update. Usibaki pale pale tu kila siku pale pale. No, kama ulikuwa unalima ekari moja, jaribu kuchange system, upande angalau hata ekari mbili au ekari tatu. Hapo ndo unaweza kupata mafanikio. Lakini ukilima kwa mazoea, ukifanya kazi kwa mazoea, utabaki pale pale, hutaweza kusonga mbele. Kiujumla, shughuli yote unayofanya huna budi kuendelea kutafuta maarifa. Tafuta maarifa sehemu mbalimbali. Saa hizi teknolojia na utandawazi umeturahisishia. Unaweza kuingia Google ukasearch shughuli unayofanya. Pale utaona maarifa mbalimbali, watu wengi wamechangia maarifa. Kwa ukijumuisha maarifa hayo utajikuta umetengeneza kitu kimoja ambacho ukikifanya kitakupush kutoka level moja kwenda level nyingine. Napenda sana shabiki zangu, salute kwenu.